Wivu kwa walioinuliwa. Roho ya Bwana. Yaani usipende kidogo. Usionekane una nafuu kidogo. Hata kama ulikuwa na shida, usionekane umevaa kitenge kipya. Usionekane umepeleka kidogo. Usionekane umesuka kidogo. Usionekane wewe umekunywa soda. Usionekane umecheka na mume wako kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu kusema kidogo. Amina. Usionekane kidogo. Kametokea kidogo. Umepanda bodaboda kidogo. Alitaka kuona utembeaje tu kwa nusu. Bodaboda siku moja. Kona ni kabili. Sionekane umekuja kanisani na bodaboda. Siku hizo na nini nakuja bodaboda. Njoo na bodaboda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana akikubariki njoo. Zinaunguruma hapa zinageuza, zinaunguruma hapa zinageuza, zinaunguruma hapa zinageuza, zinaunguruma hapa zinageuza. Amina. Ya kwamba Mungu amekuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama unajua mimi kati ya mtu mwenye kiburi ni mimi. Yaani mimi kutembea pale kufika darajani pale nikiwa na hela. Kiona bodaboda njoo. Yaani hela ya nini? Hela ya nini?
Ya kutumia.
Alisema vizuri kweli sana mwenye akasema, baba, yaani tukafage hatujawahi kupanda ndege.
Ni uongo.
Sema hela ya nini? Akasema yaani wakasema tu hela kalikuwepo. Hatutapanda ndege tukifa. Hata wakati mwingine hata sifa ya kwenda India hakuna. Kwa hiyo ndege, kwa sababu ndege iko tupande hapa hapa, nikasema Yesu wewe ndio tunaenda. Zinaongea wangu. Yaani akili sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kafursa katumii, lakini sasa shida iliyoko, roho ya Kora kidogo, sema kidogo, sendo kidogo, tatizo. Sinaongea na Mungu kidogo, sisemi sana ki, lakini sikiliza, huyu Kora na sifa gani? Moja alikuwa ni Myahudi, maanake alikuwa kwenye kundi la wapendwa, alikuwa ni mtakatifu na yeye ni mpendwa, anatembea na yeye anaenda wapi? Kanaani, na yeye yuko safarini na anakanyaga nenda, amevuka bahari ya Shamu Kora, na yeye amekula mana ya mbinguni Kora, lakini bado ana wivu, bado ana wivu, bado ana chuki, bado anachukia wengine, wakati wengine tunaombeana kuinuliwe, Kora anachukia. Sinaongea na Mungu. Usitende vizuri kidogo, usisore vizuri kidogo, usikae mstari wa mbele kidogo. Amen. Amina, na mimi navaa suti kidogo. Amen. Sinaongea na Mungu. Amina, naenda kuvaa suti kidogo. Sema kidogo. Sema kidogo. Kwa sababu unaona kidogo. Usipige vizuri kidogo. Ni shida. Ni shida. Alafu sasa shida sasa, unasema siku hizi.
Mm.
Siku hizi maana yake hata wewe mwenyewe unakuwa umeona Bwana amemuinua. Muombe apenye. Muombe azidi kuinuliwa. Muombe azidi kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kwa nini kanisa la Mungu liko chini?
Mm.
Kwa nini kanisa la Mungu liko chini? Kwa sababu tumegawanyika.
Kabisa.
Mungu akiangalia tumegawanyika. Sikiliza nikwambie, wanaoabudu shetani wameungana ili kulishambulia kanisa.
Mm. Mm.
Sisi tumegawanyika.
Mhm.